Yes, naam, karibu katika kipindi chetu cha SportsCrazy, na leo tunaangazia mtanange mkali kweli kweli kati ya Chelsea the Blues na Arsenal the Gunners, na mimi ni mchambuzi wako Ganslay nikiwa na
Headmaster kichwa kikuu, yamkini umesomea habari hizi.
Ndiyo bosi, nakupa pole, chukua tena.
Naichukua pole, Naichukua pole yako.
Basi leo tunaangazia mtanange wa the Blues ambao ni Chelsea na ambao wako darajani pamoja na the Gunners, namaanisha Arsenal. Leo tunaona Chelsea wanawakaribisha the Gunners kuja Old Trafford.
Hapana, sio Trafford, sio Trafford.
Ni wapi?
Pale pale panaitwa Darajani.
Ya darajani, Stamford Bridge. Tuzungumzie mifumo ya timu zote mbili usani tukiongelea upande wa Chelsea ambao wanatumia mfumo wa 4-3-3 na Arsenal ambao wanatumia mfumo wa 4-2-3-1.
Okay. Labda kwanza niseme
Naam.
Chelsea wako nyumbani Stamford Bridge na Arsenal wanakuja darajani.
Naam.
Sawa. Kitu ambacho Arsenal wanatakiwa wakijue ili waweze wamdefeat Chelsea ni lazima wavunje daraja, na lile daraja kuivunja sio kazi nyepesi, hasa ukiangalia mifumo ilivyokaa ni mfumo wa 4-3-3 dhidi ya mfumo wa 4-2-3-1. Huu una maana gani? Kwamba hawa Chelsea wamejizatiti sana kushambulia kupitia pembeni. Ndio maana hata ukifuatilia vizuri kwenye mechi zao leo wamewaweka mashabiki zao upande mmoja.
Naam. Unamaanisha kwamba yani mfumo wa leo wachezaji wote watapitia mkono wa kushoto, right, inaitwa left hand side, Keep left.
Keep left. Exactly.
Na huku hakutakuwepo na mchezaji yeyote.
Hiyo mbinu nadhani hawawezi kutumia mchezaji yoyote, na ili eneo wataliacha wazi kama udanganyifu, waweze kuwahadaa wachezaji wa Arsenal waone kwamba kuna namna hapa wamebaki free. Kwa hiyo wakijitawala kuja huku huku paka baki, hawa watapitia huku, hawa wakipitia huku wachezaji wa Chelsea, hawa wachezaji wa Arsenal wakapitia huku. Maana yake ni nini? Hawa huku watafunga na hawa huku watafunga, kwa hiyo watajikuta wamefungana.
Naam.
Yeah.
Kitu ambacho sio lengo la mechi ya leo.
Exactly.
Na labda nitaka ni tuzungumzie hasa kwenye mfumo mzima wa kuanzia backline za timu zote mbili na goalkeepers wote wawili. Kama tunavyojua huku atakuwepo Mendy na huku atakuwepo Ramsdale. I'm okay?
Yeah, you're okay.
Sawa. Lakini mimi hapa nataka nizungumze na kwamba huku tukiangalia sijaelewa kisomi tunaichukua vipi. Wamesema 4 4 na uhakika hawa ni mabeki. Lakini ukiangalia huu ni udanganyifu. Wapo watatu. Kuna namna fulani wamepindisha kwamba ni 3 4 3, ila hapo wametudanganya.
Yeah, Chelsea wamekuwa waongo kwa muda mrefu sana.
Naam.
Kwa muda mrefu kama unawafuatilia vizuri, hata walipokuja kuchukua UEFA ya mara ya kwanza wakiwa na kina Didier Drogba.
Naam.
Umeona kina Didier Drogba wakiwa pale walitumia uongo. Waliandika mfumo wa 4-3-3 alafu wakatumia mfumo wa 9-1.
9-1.
Pogba ndo alikuwa amekaa peke yake kule mbele.
Okay.
Kwa hiyo hata leo unawaona wametumia huku juu wametuonyesha mfumo wa 4-3-3, lakini hapa chini wakatuonyesha mfumo wa 3-4-3.
Naam.
Na labda niongezee, Chelsea wana priority kubwa sana kushinda hii mechi. Why? Because kwa sababu wamejaza Uafrika. Ogopa mtu anaitwa Mwafrika. Mwafrika akiamua jambo lake hashindwi. Ukiangalia golini yuko Mendy,
Ni Mwafrika
Mwafrika mweusi. Huku kushoto yuko Rudiger mweusi. N'Golo Kante huyu hapo katikati.
Naam.
Bado hapa chini kidogo kuna huyu anaitwa Chalobah. Bado naye ni mweusi.
Naam.
Weusi wakiamua kukaba wanakaba mpaka mwili. Sio unanipata? Na Mendy wanamuita mikono mia, sio mikono mia. Waafrika huwa tuna kitu cha kuongezea. Unamuona ni Mendy pale golini, lakini unakuta amekaa na ukoo wake mzima.
Naam.
Babu yake, bibi yake, wote. Kwa hiyo ukipiga mpira unaona kama Mendy anaruka, kumbe wenyewe wamesimama tu, mpira unagonga, unarudi.
La hasha.
Unagonga, unarudi. Yeah.
Maajabu ya soka.
Na.
Tukiangalia hapa kati, nilivyokuwa nakwambia kwamba huku ni watatu, hapa ni wanne katikati.
Yeah.
Kuna Alonso, kuna Jorginho, kuna Kante, kata umeme, na pia kuna James.
Yeah. Yeah.
Hawa wote ni watu weusi. Kwa nini wamepangwa weusi wawili na huku weupe wawili? Huoni kama kuna mtego hapo?
Na kweli kuna mtego. Yaani huku wanachotaka kukifanya kuonyesha kwamba huku, yani na mfumo wa mwalimu kwamba huku kuna mwanga. Sio, unanielewa?
Naam. Naam.
Huku kuna giza. Kwa hiyo wanawatega kuwaonyesha Arsenal kwamba wajichanganye wapite kwenye giza. Wakishakubali kuja kwenye giza, ina maana hawa wenyewe watapitia kwenye mwanga. Sio, unaelewa?
Naam.
Na ukifuatilia huyu anaitwa N'Golo Kanté. Tunaelewa maana ya Ngolo. Ngolo kule Mwanza maana yake ni nini?
Ngolo ni mtu ambaye ni kichwa ngumu.
Kichwa ngumu, Ngolo.
Ngolo.
Yaani necheneke na leo yomba geke Nkolo. Omanile Nkolo.
Naam.
Ya samani kumlazi, tumejikuta tunaingia kwenye ukabila.
Jambo ambalo sio la kuliruhusu hapa mbele za watu.
Ya kabisa kabisa, kumlazi.
Kumlazi. Tunaendelea. Sasa nahisi timu zote mbili ni hizi hapa lineup yake, Arsenal ni hapa na Chelsea ni hapa. Huku kuna Havertz, kuna Pulisic na Mount. Na kuna Saka, kuna Dega Ode yupo, lakini Pepe na Martinelli.
Oh, yeah, yupo. Martinelli ya.
Yeah. Unaona kuna ukosefu wa Lacazette kwenye mechi ya leo. Unahisi ni nini? Kwa sababu hakuna taarifa yoyote ya madaktari labda ni injury, hakuna red card aliyopewa. Unahisi ni nini, kwa nini hayupo?
Lacazette anakosekana kwenye huu mchezo, hata ungekuwa ni wewe ungekosekana.
Kwa nini?
Kwanza Lacazette ameachwa.
Ya, niliisikia hiyo.
Kapigwa chini na ex wake.
Naam.
Yaani mpenzi wake kwa sasa hivi ni ex wake.
Naam.
Na ex wake amekata tiketi tayari kuja kuangalia hii mechi. Kwa hiyo hata kama ni wewe hauwezi kukubali aibu mara mbili.
Na kuachwa ni aibu, fedheha.
Sana kubwa.
Naam.
Kwa hiyo hata unaweza ukaona picha zinasema, zinakuonyesha wazi. Hawa huku wanacheka, wanakenua.
Wana mademu zao,
Wanafanyaje?
wana enjoy
Wanacheka, wanaenjoy. Hawa angalia sura zao.
za kuachwa achwa fulani.
Wana wasiwasi.
Unahisi kwa nini Arsenal wanaachwa sana?
Hawa Arsenal wanaachwa kwa sababu hawajakamilika.
Naam.
Unajua kama umekamilika huwezi kuachwa. Kwa hiyo hii swala la wachezaji wa Arsenal kuwa wanaachwa achwa inaonyesha kwamba hawajakamilika.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo inatakiwa wajitathmini. Why? Kwa nini? Because this is so very bad.
Yes,
You know, when this happening, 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 extraordinary
actually.
can cause something bad.
Yes, yeah, consistency.
Exactly. Yeah.
Sasa na una kwa ushauri tu kwa faida ya watazamaji ambao wanatuangalia sasa hivi live kupitia Sports Craze. Mimi nilikuwa na wazo kwamba endapo Chelsea watapungukiwa na magoli wamuingize Benzema. Benzema ni mchezaji ambaye ana namna ya kushambulia kwa kasi. Umeona? Benzema
Benzema hachezi Chelsea.
anacheza wapi?
Benzema yuko Juve.
Yuko Juve.
Hey, yuko Juve.
Benzema
Yuko Juve.
Juve. Oh, tumekosea. Tumekosea wapi? Nani? Yuko wapi?
Huyu ndo ajui. Yuko Madrid.
Madrid. Amesema Madrid au PSG?
Benzema yuko, amesema PSG.
PSG.
Benzema yuko Juve.
Mimi naungana naye, yuko PSG.
Mimi nakwambiaje, Benzema yuko Juve na mara ya mwisho amefunga hii game, amepiga ngapi?
Nani?
Yeye alipiga assist na bado akashambulia na alifunga.
Benzema si huyu Mfaransa?
Huyo.
Atachezaje huko sasa wakati yeye ni Mfaransa anacheza hapo hapo PSG?
Kwa hiyo tunabishana, si ndio?
Tunazalilisha huko ujue. Kumlazi kuna tashwishi, tunarejea hivi punde.
Kumlazi, kuna tashwishi kidogo. Tunarejea hivi punde.
Nilikwambia bana na wewe.
Wewe.
Mimi jana nikwambia hivi, tulipopewa shida na wewe wanatupa script mapema.
Tunakuja kuzalilishana hapa.
Sasa afu wako wanachelewa kutuambia haya masuala ya michezo.
sasa, manini Sasa?
Sio kwamba eti yote tunayajua sisi, sisi hatujui vitu vyote.
Mimi wapi sasa mchezo wapi na wapi? Mimi si wameniokota pale wakaniambia mimi nilikuwa nachekesha zangu kule. Njoo kwenye michezo.
Kamshahara kenyewe kadogo.
Ah, hebu hebu waulize hebu waulize Nani?
Ndio maana wanawaacha wana michezo halisi wanatuchukua sisi. Hebu Google hapo. Google, wewe Google, wewe anatudanganya Google.
Benzema who plays team, which team in this world? Script wasio wanatupa bwana asubuhi, watupe hata mtu alale nayo akalili wachezaji. Sasa tunazalilika kabisa.
Mishahara yenyewe wanachelewesha, yani masuala ya
Wanasema sisi wa kumkosea Benzema kweli. Tumechambua tuko live tayari. Kumradhi, Benzema sio mchezaji wa Juve, sio mchezaji wa PSG, sio mchezaji wa Chelsea.
Juve,
Hii ni mchezaji wa Real Madrid.